Ya, amjambo, amjambo. Happy Merry Merry Christmas, Merry Christmas nyote. Muwe na Christmas njema yenye furaha na yenye ushindi na amani. Sasa na mwaka mpya wenye mafanikio na wasalimu nyote. Baada ya muda mrefu tena hatujaonana, nimekuwa na shughuli nyingi sana hapa na pale, mpaka hata kuwawekea video zingine imechelewa sana, lakini karibu tena. Leo ni siku ingine tena, ningependa kuongea na nyinyi watu wangu kutoka Kenya, Mombasa, Tanzania, Uganda na mataifa mengine wengi mnaoangalia Daktari Wilson Swahili Channel. Karibu, naitwa Daktari Wilson Tayo. Nimetengeneza tena mafundisho mengine kwa hii video ili kuweza kuwawezesha kupata kibali. Unafahamu kwamba kuna mambo mengi ambayo watu wanatafuta, pengine ni kazi, unatafuta kibali, unataka Mungu akupatie kibali, unataka mtu fulani akusaidie, lakini imekuwa ngumu na wewe unatafuta kibali kwa huyo mtu, unataka ukubalike, au labda ni interview unaenda kufanya, alafu unataka upate kibali upite hiyo interview. Labda ni kandarasi fulani ambayo unamwamini Mungu akupatie na unataka njia Mungu akusaidie utakapoenda wewe upate kupewa hiyo kandarasi. Sasa wewe ni mfanyibiashara, una hiyo matamanio, au labda unatafuta visa katika taifa mengine, kwa sababu kama Kenya sahii nimesikia wameondoa visa ya taifa lolote. Kwa hivyo kuja Kenya ni bure, unaingia tu, bora uwe na vile taratibu ambazo wameweka kuanzia wiki ijayo. Mwaka mpya tunapoingia Kenya, kuingia ni bure. Huu unakuwa tuna zile digital document ambayo inatakikana, basi unaweza kusafiri Kenya bila kulipia visa. Lakini kwa mataifa mengine lazima ulipie visa, unaweza kulipa ukataliwe kama Amerika, Germany na nchi zingine. Sasa hii video itakupatia kibali ya kuweza kupata. Mungu atakusaidia unapofuata mafundisho haya ya hii video, alafu ufanye vile nimekuambia, utapata kibali. Sasa kwa wale ambao mnataka kuolewa ama kuoa na una mtu haswa ambaye unataka upate kibali kwake, fuata hii video. Wewe unataka kupata kibali, kupata hiyo kandarasi, fuata hii video. Unataka kwenda kwa interview, fuata hii video. Ni mtihani unafanya, hata wale wanafanya mambo ya lottery, unataka kugesi ile namba uweze kupita na kupata ile hela, basi fuata hii video utasaidika. Lakini onyo ni kwamba hii video utaifanya kama umeshajua ni siku hiyo hiyo unaenda kukutana huyo mtu, ama unaenda kwa hiyo ofisi, ama unaenda kufanya hiyo interview, unaenda kufanya kwa pahali popote unaenda, ni siku hiyo. Usifanye alafu kesho ndio unaenda, hapana, haitakusaidia vizuri. Itakusaidia sana kama utafanya hiyo vile nitakueleza hapa, alafu siku hiyo hiyo ndio unaenda. Sasa utafanya nini? Utahitaji kwanza tawi hili ambalo naliita tawi la miujiza. Tawi hili linapatikana sana kwa mataifa, hata Uganda, Tanzania liko kila mahali. Watu wengi wameyapanda, lakini hawajui kama ndio hili tawi. Angalia vizuri mpendwa, hili tawi linaweza kusaidia pakubwa ukiwa na maarifa ambayo nitakupatia hapa. Litakusaidia pakubwa. Kuna watu wengi wanakasifu hii mafundisho na kusema oh, imeelekea vitu vingine vimepitwa na wakati, lakini vimepitwa na wakati na vinafanya kazi kwa wakati wa sasa. Wale ambao tunaongea kwa sababu tumefanikiwa, tumepita hayo na tukaona Mungu akitusaidia kupitia kwa hayo. Sasa hatuwezi tupa vitu ambavyo vinatusaidia, tuchukue vitu ambavyo havina msaada kwetu. Sawa sawa. Sasa unahitaji hili tawi, alafu tengeneza tu maji kwa besheni kama haya, kwa baweli ama kisani.
kama haya. Haya matawi utengeneze matatu, matatu peke yake yanatosha. Sasa ni nini utafanya ukishapata haya matawi? Ukishapata haya matawi, jambo lingine lenye utafanya, chukua mdalasini wa unga kama kijiko moja tu, mwaga kwa hii maji. Alafu chukua chumvi ile ya mawe inaitwa sea salt, kijiko kimoja mwaga ndani ya hii maji. Alafu chukue tawi haya matatu weke ndani namna hii, weke ndani hapa matawi matatu. Pumua ndani mara mbili, mara tatu. Alafu anza kuomba kulingana na kile kitu ambacho unaenda kufanya, unataka Mungu afanye. Kumbuka ya kwamba uwezo uko kwa Mungu. Haya ni maarifa na kupatia, lakini uwezo wa kusababisha ifanyike ni Mungu. Ndiyo maana wanasema katika kila riski ambayo unaifanya mwite Mungu. Wakolosai 3:17, lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni katika jina la Yesu. Sasa wewe muombe Mungu. Marko 9:23, kama ukiweza, yote yanawezekana kwa mtu yule aaminie. Paulo anasema imani nionyeshe, Yakobo anasema nionyeshe imani yako bila matendo, na mimi nikuonyeshe imani na matendo. Chukua practical action hii na uweze kuomba Mungu. Unataka kibali kwa huyo mzee, mtaje majina. Unataka kibali kwa hiyo ofisi. Unapoenda kufanya mtihani, unapoenda kufanya interview, unataka vipi? Sema moyo wako ukiwa umeshika maji haya. Ukishamaliza zungumza moyo wako ukimwamini Mungu, yote yanawezekana. Hii ni maarifa yanayokuweza kufungulia milango. Wengine tumeshafunguliwa, ndio maana tunawatia ndugu zetu moyo. Yesu akamwambia Petero, utakaponirudia usimame, utawatia ndugu zako moyo. Si rahisi kuambia watu vitu ambavyo havijakusaidia, visaidia mtu mwingine. Mtu kama mimi nimesaidika pakubwa katika message na mafundisho haya. Mimi mwenyewe nimesaidika pakubwa. Na mara nyingi mambo ambayo nayaweka hapa ni mambo ambayo nimeshaona yanaweza kuleta upenyo na mabadiliko katika maisha ya mtu. Mimi ni mtu mzima, unaniangalia vizuri, naona kwamba sijaharibika kichwa wala si mtu nimechanganyikiwa. Ninakuongelesha kitu ambacho ninajua kina huo uwezo. Sijasema ulipie hela hapa ndio uweze kufanya hili, ni bure na kupatia tu maarifa. Nina serve my generation, natumia karama yangu kusaidia watu. Mungu akusaidie utakapofanya hili. Ukimaliza, kumbuka kwamba waweza kufanya hili kwa masaa yoyote mchana au usiku, lakini baada ya kufanya na kuomba nayo, uiweke mahali kwa masaa 24. Hiyo ina maana lazima imalize siku moja ikiwa iko mahali, majani yale yakiwa ndani. Unanielewa? Imalize siku moja. Sasa wewe mwenyewe ndio utajua unataka ufanye saa ngapi. Timing ni yako kukadiria ile masaa ambayo unataka ufanye nayo. Sasa ukishamaliza kukadiria masaa, unaweza fanya hivyo, alafu uache maliza masaa 24 ambapo ni siku moja. Ukishamaliza hivyo, sasa jambo la utafanya ni kuosha nayo uso. Sasa nilikuambia uwe tayari kufanya hiyo kama unataka kuenda siku hiyo hiyo. Sasa ni vizuri ufanye hii, ikifika kesho ndio unataka kwenda, kwa sababu haitakikani kumaliza kuchukua masaa 42, 48 ama 72. Hapana, masaa 24 inatosha. Alafu unaosha nayo uso na unaosha miguu na unaosha mikono, hizo sehemu tatu. Kama Mungu akikujalia utataka kuoga nayo, mwage kwa maji yale ya kuoga, uoge nayo, lakini uoge nayo kama umeshaosha. Osha macho, osha uso wako, osha miguu yako, alafu osha mikono. Hiyo imetosha. Sasa nenda kwa interview, utafaulu.
Nenda kajaze namba, utapata yenyewe. Nenda kaongee na huyo mtu ambao ulitaka kwa ile ofisi, utapata hiyo kibali. Unaenda kutafuta visa Amerika, utapita. Utapata hiyo tenda, wewe ndio utapewa hilo jina lako na faili yako ndio itaitwa. Mwaka huu unakuja 2022. Nataka kuagiza wapendwa East Africa, fuatilieni mafundisho, mtaona. Fuatilieni mafundisho. Mimi si mtu ambaye ni kuja hapa nianze kuwapotosha, kuingia kwa mafundisho za meshetani ama vitu ambavyo viko kinyume na Mungu. Hapana. Mimi ni mtumishi wa Mungu na nimetiwa mafuta. Makanisa yako yanaendelea, watu wanajazwa roho, watu wanapata mafanikio na mafundisho haya. Sasa wewe unangoja nini? Wewe nataka nikusaidie. Kuna ushuhuda nyingi niko nazo kwa meza, ziko kwa madhabahu ya kanisa. Shuhuda nyingi ziko kwa laptop yangu hapa, kwa email, shuhuda nyingi zimejaa kwa WhatsApp. Sasa wewe mtu wa Mungu niangalie tu alafu seme huyu jamaa kweli haya maneno anasema yaweza kuwa watu wanaikataa, lakini ina maana fulani ndani. Sasa ufanikiwe, ukifanya hivyo utafanikiwa. Tukutane tena katika video ile ingine. Watu wa Tanzania, nimeona kuna watu wameniita. Kuna watu wameniita hapo Tanzania wanataka tufanye seminar pale Mbeya. Watu wa Mbeya mnaweza kujimobilize kama mnataka seminar. Mujimobilize, alafu kitu ya kwanza wewe ambao umeandika hiyo unataka mumetengeneza mnataka nikuje na kuwe na seminar pale, nyinyi tengenezeni kwa simu kitu inaitwa Global Solution for All Mankind Tanzania. Ukishafanya hivyo, anza kuongeza watu wote kwa hiyo group ya WhatsApp ambao wanataka. Sasa ni information ya kuja kwangu itakuwa inazungumzwa hapo na watu wengi watakuwa wanapata vile inatakikana. Sasa ndipo tuweke siku, ndipo tuweke mahali, na hivyo ndio njia. Njia ya kuja pale ni hiyo. Wale wote mnaotaka hiyo Tanzania, Dar es Salaam, na wale mko Arusha, na wale mko pale sehemu za Mbeya, basi hiyo ndio njia. Hata hapa Dodoma ni hivyo hivyo, Mwanza ni hivyo hivyo. Bora uniambie mko wapi na nyinyi tunapanga na nyinyi. Na hiyo ndio njia. Lazima ufungue WhatsApp group, alafu uongeze wale watu walio katika maeneo hayo wote ambao wanatamani Daktari Wilson Tayo aingie katika mji wenu na kufanya semina ya mafundisho haya. Basi hapo ndio tutajaliana. Lakini kama ni mtu mmoja tu kuniambia hey, kuja, hiyo ni matamanio, hiyo hujachukua hatua. Lakini kuchukua hatua ni hivyo nimekuambia. Mungu awabariki, awape neema. Tukutane tena na waombeeni mafanikio katika mwaka huu unapoingia, si tu katika matayarisho kuingia katika mwaka mpya. Nawakaribisha nyote mlio hapa karibu Mombasa. Jumapili yetu ya mwisho itakuwa ni Jumapili yenye nguvu sana iliyojaa baraka, pia na usiku wa kugeuza mkesha ule ambao Mungu hatakuacha ubaki vile ulivyokuwa. Bwana kubariki, pokea, ingia pale upate nguvu mpya tena kwa ajili ya mwaka ujao. Asante, tuonane, peana.